Ya masuala haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mfumuko wa bei, swala la mfumuko wa bei, swala la mfumuko wa bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiendelea kupokea taarifa za kwamba eti mfumuko wa bei umesababishwa na COVID-19, eti mfumuko wa bei umesababishwa na vita ya Ukraine na Russia, tukakubaliana na hayo, mfumuko wa bei unaowatesa wananchi wetu hatuwezi kuutatua. Mfumuko wa bei kwa sehemu kubwa, mimi nakubaliana na hizo sababu, lakini sababu kubwa za mfumuko wa bei kama nilivyosema, sababu kubwa za mfumuko wa bei tumezitengeneza sisi wenyewe, na kama tumezitengeneza sisi wenyewe, tuondoe mfumuko wa bei sisi leo katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumuko wa bei wa nchi hii umesababishwa na mambo makubwa mawili. Moja, usimamizi dhaifu wa sheria. Pili, usimamizi hafifu wa sera za fedha. Mambo mawili tu: usimamizi dhaifu wa sheria, usimamizi dhaifu wa sera za fedha. Nasema hayo kwa sababu gani? Huwezi ukacontrol mfumuko wa bei kama huwezi kucontrol mfumuko wa bei kama unaweza kufanya malipo, kama usimamizi wako wa bajeti hauko sawa sawa. Unaweza kufanya malipo ambayo nje ya bajeti bilioni 350, bilioni 350 tumemlipa Symbion, fedha ambazo hazimo kwenye bajeti. Huwezi kupata utulivu wa inflation katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia kama huwezi kupeleka fedha zilizopangwa kwenye maeneo husika, hasa kwenye sekta muhimu kama ya kilimo. Jana tumeambiwa mpaka Februari hii 17% tu ya fedha zilizopelekwa. Utacontrol vipi mfumuko wa bei? Lakini pia kuingia mikataba mibovu. Unaingia mkataba mbovu kama mkataba ulioingiwa wa TRC pamoja na CCECC wa trilioni 6.34, mkataba ambao una hati, una mashaka, una malipo yenye mashaka ya zaidi ya trilioni 1.7, alafu ukategemea kwamba utapata utulivu wa fedha nchini, alafu ukategemea kwamba eti utacontrol inflation. Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera za kodi, ukawa na sera za kodi hapa. Tumekuwa na sera za kodi za mpaka unawasamehe, unaenda unawasamehe wawekezaji mahiri, unasema hawa ni wawekezaji mahiri, ukawasamehe kodi zote, kodi ya VAT, kodi ya corporate tax, zote umewasamehe. Alafu maskini akaendelea kutoza kodi zote zinazotakiwa kodi mpaka tozo, lakini tajiri huyu ameambiwa kwamba huyu amesamehewa kodi, alafu ukafanikiwa kwa nchi usiweze kuwa na inflation katika ukacontrol inflation katika mazingira hayo.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mpina, taarifa, lakini muda umeshaisha. Umeisha muda wako na huku kuna taarifa, kwa hiyo bora umalize ukae na taarifa itakuwa imeisha na yenyewe. Mheshimiwa, nimemtaja Mheshimiwa Asia Mwadini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.